Hatimaye duka la Paula alilotujuza limegharimu shilingi takriban milioni 500 za kibongo limefungwa. Nini chanzo? Nani ni sababu? Rayvanny, Harmonize, Marioo? Haya ni maswali ambayo najua pia utakuwa unajiuliza, kwa sababu ni kwenye comment, ukipita kwenye jumbe za watu wengi utaona wanamlaumu huyu, wanamlaumu yule, lakini machache kati ya mengi pia utayafahamu kutokea hapa Hot Chamber. Harmonize kafanyaje? Rayvanny Boy kafanyaje? Hapa juzi uliona muungano kidogo wa Rayvanny pamoja na Harmonize, cause ilifikia time mpaka kwenye comment, kwenye jumbe zao pale walianza kujibizana, kwa sababu Harmonize pia tuliona amepata nafasi ya kushare chochote kwenye ukurasa wa Rayvanny pale kwenye Instagram account yake. Kwa hivyo hawa jamaa sasa hivi wako poa na kila kitu kinaenda sawa. Na kumbuka moja kati ya ujumbe ambao aliuzungumza DC wa Instagram, huyu ni Mwijaku, alimkanya Marioo, alimwambia pia kuwa makini sana, kwa sababu wenzako wote wamepukutishwa kila kitu wakati wanaachwa. Mpaka sasa hivi Harmonize kabaki na shilingi milioni 60 kwenye akaunti yake. Moja kati ya watu ambao walitajwa kutoa mtaji na kuchangia pesa nyingi kwa ajili ya duka la Paula tuliambiwa ni Harmonize pamoja na Rayvanny. Lakini baada ya penzi la Harmonize kumalizika kati ya mama mtu na Harmonize, lakini pia kati ya mtoto mtu na Rayvanny, namaanisha Paula na Ray, penzi kufika mwisho, na Harmonize pia penzi kufika mwisho kati yake na Kajala Masanja. Vitu vingi vilipungua kwenye maisha ya Kajala Masanja. Hapa unaikumbuka Range iliondoka. Viko vitu vingi Harmonize alivichukua kwenye maisha ya Kajala Masanja ambavyo wewe huvifahamu. Harmonize alikuwa akifanikisha kuhakikisha vinaenda sawa. Duka la Paula limekuwa likitajwa kama geresha tu, si kweli kwamba ndio limekuwa likisababisha yeye kuishi yale maisha ambayo amekuwa akiyaishi, yani zile bata. Wengi wamekuwa wakiuliza maswali, Paula anapata muda gani wa kukaa dukani kwake? Kwa sababu mara nyingi tunamuona akiwa mtaani, akiwa kwa wanaume zake. Sasa hivi mara nyingi anashinda na Marioo. Hapa kwenye swala la kufungwa duka, watu wengi wanamlaumu Marioo, wanasema Badi umeshindwa kumshauri Paula mpaka anafunga biashara. Wengine wanasema hii ni nyota mbaya kwa Paula, kuanza tu mahusiano na Marioo unafunga duka, biashara inakwisha. Ukipata nafasi ya kupita sehemu iliyopo duka la Paula, utaona lile bango la Paula Closet limetolewa pale dukani, yaani kwamba duka limefikia tamati. Zile milioni 500 zetu hatujui zimeenda wapi mpaka sasa hivi. Kwenye jumbe za watu wengi utaona Marioo analaumiwa sana kama nilivyokujulisha mwanzo, lakini nikujuze tu kwamba zipo stori nyingi zinazohusiana na baadhi ya wanaume wawili hawa, ambapo wengine wanadai pia kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize walikuwa wanaifanya lile duka kuendelea, kwa sababu hata Paula alikuwa akispendi money kiasi gani, walikuwa na uwezo wa kumrudishia pesa. Kama ataspendi pesa kiasi gani, walikuwa na uwezo wa kumlipia pango ya duka, kwa maana duka lilikuwa haliwezi kujiendesha kiasi cha kufikia time likalipa mpaka kodi, vitu vingine kama hivyo vikaenda sawa, yani pango la chumba na vitu vingine. Narudi kwenye kauli ya wengi ambao wanaamini duka lilikuwa geresha kwa Paula na lilikuwa si kweli kwamba linamuendeshea maisha yake kiasi hicho mpaka sasa ambapo limefungwa. Juzi tulipata taarifa pia kwamba mambo za pango za chumba, kodi na nini zimekuwa zikimuendesha sana Paula. So madeni yamekuwa mengi bana, ameona sio kesi, hebu tulifunge. Tunasubiri kuona kile ambacho atakizungumza mwenyewe mhusika mama duka, ili tuweze kulileta na story ambazo tunazisikia mtaani. Je, ni kweli kodi imekushinda? Marioo Badi, imekuwaje? Bro, mbona unaathirika kiasi hiki? Hebu fanya namna hapa. Watu wengi wanasema hapo utaelewa umuhimu wa kuwa na msanii mkubwa na mwenye mafanikio. Hawa ambao mnasemaga hawana pesa wala nini. Angalia leo Paula kudeti na Marioo tu, biashara imefungwa. Inawezekana yeye na Marioo walianza kula mtaji wa duka kwanza ili mambo mengine. Jama, dunia iko na mambo mengi sana. Watu wanasema dunia iko na wingi wa mambo. Bana. Bana, kwa bahati mbaya ni kujuza tu kwamba taarifa tulionayo ndio hiyo, duka la Paula limefungwa na hatujajua sababu kuu husika ni ipi, ila vyanzo vingi vinataja taarifa tofauti tofauti kama nilivyokutajia. Ile rasmi kabisa sasa mimi ndio tuendelee kuisubiri, nitakuja kuielezea hapa hapa vizuri kabisa baada ya yeye mwenyewe mhusika kutaja sababu, kama ni kweli mambo ya pango, kama ni kweli Badi amehusika bwana Marioo kuhakikisha ili duka linafilisika.
Yani vitu vyote utavifahamu kutokea hapa Hot Chamber. Hebu endelea kusubiri cause mimi nitarudi, tuendelee kupiga story pia pamoja. Mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber.